Hakika safari ni hatua, na moja kwa moja hii leo tumekuja kutembelea paradise ya jiji la Mbeya, pepo ya Mbeya hii. Nadhani mtazamaji utaweza kushuhudia vitu vingi vinavyopatikana eneo hili na vya kuvutia zaidi, na mimi sina mengi zaidi ni kukuacha wewe mtazamaji uweze kushuhudia mandhari mazuri ya kuvutia ya eneo hili. Mimi binafsi ninasema eneo hili ni paradise ya jiji la Mbeya. Unasikia tu Rock City, Rock City, ukajua kutakuwa na mimawe tu, lakini leo hii nakuletea kitu adimu hivi. Niko na kiongozi hapa, atajitambulisha mwenyewe jina lake, cheo chake na nafasi yake. Yeye ndio mwenyeji wangu wa eneo hili. Shikamoo mzee wangu.
Marhaba, jambo kijana.
Sijambo. Naongea na nani?
Mimi naitwa Arnold Abeli Shaw, ni mhifadhi mkuu wa shamba la miti Kawitire. Shamba la miti Kawitire ni miongoni mwa mashamba 24 yanayomilikiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Shamba hili lipo umbali wa kilomita 12 kutoka pale mjini, na tuko hapa kwa ajili ya uhifadhi. Labda tu nikuambie, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tumegawanyika kwenye kanda 7. Miongoni mwa hizo kanda kuna hii kanda ya nyanda za juu kusini ambayo sisi ndo tupo. Na kwenye hizo kanda kuna mashamba kama nilivyosema, na hili shamba letu ndio lipo kwenye hiyo kanda ya nyanda za juu kusini. Kazi kubwa tunayoifanya hapa ni kuzalisha miche bustani kama ulivyoona pale, lakini baada ya kuzalisha miche bustani tunapeleka shambani. Baada ya muda wa miaka 18 tunaanza uvunaji. Nafikiri umeshuhudia uvunaji unaendelea huko. Miti tunayozalisha hapa ni miti aina ya misindano ambayo kwa kitaalamu tunaita Pinus patula. Lakini tuna miti mingine pia inaitwa milingoti au Eucalyptus maideni. Faida ni nyingi kama unavyoona, wananchi wanabeba kuni, lakini tunafanya biashara. Tunaingiza vipato vya taifa, tunazalisha miti, tunauza kwa wateja, tunapata mbao, wateja nao wanauza, wanapata fedha, tunaingiza hela serikalini. Lakini miongoni mwa vipaumbele vingine ambavyo TFS imeanzisha ni ufugaji wa nyuki na utalii ekolojia. Hapa kwetu tuna eneo tunaliita viewpoint. Bila shaka utapata muda utaenda utaliona, liko umbali wa kilomita 16 kutoka hapa kwenda kule juu, lakini kutoka mjini ni kilomita 28. Kuna maeneo mazuri ya kufanya utalii kama ulivyoona, ni eneo liko juu, kuna barabara zenyewe zinajitangaza kama utalii. Kuna ukungu kama unavyoona, unaona bonde la Usangu kwa mbali, kuna baridi, kuna upepo masaa yote. Kwa hiyo kufika pale wenyewe utafurahi. Yeah. Na tunakaribisha wadau kwa kweli. Tunakaribisha wadau waje kwa ajili ya kuwekeza, kutengeneza miundombinu. Tumeshamaliza vyoo vipo, tuna toilets, tuna reception. Sasa tunakaribisha wahifadhi. Kama nilivyosema ni kwamba tunawakaribisha wadau wa aina mbalimbali kwa ajili ya kuwekeza. Tunakaribisha wadau kwa ajili ya kuweka miundombinu ya kama mtu unataka kuwekeza hoteli pale, kama unataka kuwekeza michezo ya watoto, kama unataka kuweka curious vinyago, kama unataka kuweka bar, unakaribishwa. Wateja wote wanakaribishwa, ili sasa mtu anapoenda kuburudika pale sasa, anapoenda kwa ajili ya kuona mawingu, ya kuona ile bonde la Usangu na vitu na michezo mbalimbali, Basi awe anapata angalau nyama choma, awe anapata vinywaji. Kwa hiyo tunawakaribisha. Sisi kama taasisi tunaweza tusiweze moja kwa moja kuendesha hivi vitu, lakini watu mbalimbali wanakaribishwa kwa ajili ya kuja kuwekeza pale, ili mtu sasa ukiwa unapata hewa nzuri ile upate na kikombe cha kahawa. Upate kikombe cha kahawa, na wale wengine unaopata kinywaji kikali upate juice na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunawakaribisha. Na inakuwaje? Ukija pale manake tunaweza kukupimia square mita moja ni shilingi 1000. Yaani tunakupimia. Sasa itategemea unataka square mita ngapi. Kuna ya kuanzia ile ambayo tunasema ni installment fee. Installment fee ile ya uwekezaji maana yake ile ni shilingi 1500 kwa square mita moja. Lakini ile ya usimamizi ambayo inalipiwa kila mwaka ni shilingi 1000 kwa square mita moja. Kwa hiyo tunawakaribisha watu. Inategemea sasa unataka square mita ngapi. Tukishakupa ile basi unaendelea na shughuli zako. Wewe unapata na serikali inapata. Ndio ile mnasema win-win-win situation. Unapata na sisi tunapata. Watu wanaburudika na serikali inapata hela. Kwa hiyo ndio tunapenda tuwakaribishe hivyo. Tayari huduma ya maji imeshafikia hatua za mwisho kabisa. Kwa hiyo sasa kutakuwa hamna shida. Toilet zipo, maji ya kutosha yatakuwepo, umeme wa kutosha utakuwepo. Ni watu tu sasa kuja.
Barabara nimeiona mimi binafsi, barabara safi kabisa, tena kiwango kabisa cha lami.
Barabara, yaani barabara ndio usiseme, unaenda mpaka mlangoni pale. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba sasa kila anayefikiri kwamba anaweza kuwekeza aje. Tunawakaribisha sana, na hii ndio Mbeya kama ambavyo tumekuambia.
Mtazamaji wa Bongo5 TV unakaribishwa hapa. Hii ni Paradise, pepo ya Mbeya. Hapa ukiwepo, hakika unakuwa unayaona mawingu yako chini ya miguu yako, unaona hali ya hewa nzuri, baridi safi kabisa. Wewe kama mwekezaji unatamani kufika hapa na kuwekeza, milango ipo wazi kabisa. Kiongozi amesema karibu na utakaribishwa, utapokewa kwa mikono miwili na ili serikali ipate, lakini wananchi waburudike na wewe kama mfanyabiashara uweze kupata.
Labda kwa nyongeza nyingine, mtangazaji, hapo nimekuambia tu eneo la viewpoint na barabara zinazokata kona ya digrii 360. Lakini pia tuna utalii wa aina mbalimbali. Ukiingia mle ndani kule utakuta kuna magofu yale ya zamani ya miaka ile ya ukoloni ya 1937. Bado nao ni utalii. Lakini kuna utalii wa nyuki. Watu wanacheza na nyuki, kuna mizinga utauona. Kuna utalii wa kulima viazi. Kuna utalii wa kulima mahindi ndani ya miti. Na wenyewe ni utalii. Utakuta kwamba wananchi wanalima kwenye miti, wanapata viazi, wanapata mahindi, wanapata maharage na miti yetu inakuwa. Na wenyewe ni utalii. Pengine unaweza usione mahali pengine kama unavyoona, utaona.
Lakini hapa ukija utaona.
Miti iko vizuri, viazi viko vizuri, mahindi yako vizuri, afya za watu zinakwenda vizuri, serikali inapata. Na wenyewe ni utalii huo. Karibu sana.
Asante sana. Basi hatuna la ziada kutoka hapa ofisi ya hifadhi mhifadhi wa shamba la miti Kawetire jijini Mbeya, katika eneo hili ambalo lina kila aina ya vivutio. Kwa hiyo mtazamaji, nadhani utakuwa umeburudika. Umeona miti mirefu, umeona watu, shughuli mbalimbali za ukataji miti ikiendelea na upandikaji miti, miche. Kiongozi ameielezea vizuri idadi ya miche, namna inavyokuwa, muda unavyokuwa, lakini umeweza kushuhudia mawingu yakiwa yanatembea, na ukiwa uko juu kabisa ya kilima, mawingu unayaona kwa chini, hali ya hewa nzuri, upepo wa moshi unakufikia mpaka ulipo. Unakaribishwa wewe mtazamaji, kama unatamani kuja kutalii, karibu sana, lakini kama utakuja kuwekeza, nafasi ipo wazi na tutahakikisha kiongozi kama alivyosema unapokewa kwa mikono miwili. Jina langu ni Hamza Fumo, sina la ziada. Nyuma ya kamera niliokuwa naye ni Isaya Dede, chumvi ya mawe. Asante sana.